Kwenye michezo, zikiwa zimesalia siku chache kabla ya mbio za nyika za The Great Chepsaita, maandalizi ya shughuli za kufanikisha siku hiyo yanaendelea kama anavyotuarifu John Wanyama.
Wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Wakazi wa eneo la Chepsaita tayari wameona matunda ya mbio zilizoandaliwa mwaka jana na wanajitayarisha kuhakikisha wanashiriki mbio za mwaka huu. Selina Ngetich ni mmoja wa waliofaidika na kushirikishwa kwa mbio hizi.
Nilikimbia kwa hii umri wangu, umri wa 62 nilikimbia. Hey. Na naongojea kukimbia mwaka huu tena nipate ng'ombe ingine na pesa sasa kujenga nyumba. Hey. Ya mwaka huu ndamalizia nyumba. Hey.
Selina sasa anakama maziwa anayotumia nyumbani na yanayosalia anayauza. Mita chache kutoka hapa ni shule hii ya Chepsaita ambayo kupitia kwa mbio za mwaka jana ilipata ufadhili wa shirika la Safaricom na miundo mbinu mingine.
Njia kubwa imesaidia sisi kama Chepsaita High School. We have a very good building which is administration block. And as a school, this is a good project for the school. We shall have science, home science, laboratory inside, staff room.
Lakini kwa sasa njia zimeweza kufunguliwa na tumekaa kama watu ambao wanaishi Karen, kwa sababu ile mambo tunaona kule kwa runinga inafanyika Nairobi, inafanyika wapi, sasa inafanyika mashinani.
Mbio za mwaka huu ni za kipekee na zitakuwa kubwa zaidi.
Now we know that the president is coming, and I don't want even to imagine the numbers that will show up. So we have asked the people now to register as quickly as possible, and we want to reserve the numbers, especially for the top athletes, so that they have, because at least in the categories that we have the senior men, the senior women.
Madhumuni na lengo kuu la mbio hizo ni kuchangisha pesa za kufanikisha masomo ya wanafunzi kutoka familia zisizojiweza.
Nandi ukipewa ng'ombe ni kama umepewa kila kitu sasa. Hiyo ndio maisha ya Mnandi. Nilikuwa nateseka, nilikuwa naenda kutafuta maziwa kwa kila boma.
John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin.